Tony, najua nimekukosea, ila maisha ya kule Lushoto yalikuwa magumu sana na nilikuwa nina shida sana.
Sasa wewe shida zako kufeli kwako kwa maisha kunahusiana vipi na mimi na mtoto wangu? Kunahusiana vipi?
Lakini kumbuka Tony, mimi umenizalisha, umenitoa katika usichana wangu ukanifanya mwanamke. Mbaya zaidi, nilikwambia unioe ukakataa kwa sababu wewe mke wako. Sasa kuna shida gani mimi nikitumia hela hata hiyo?
Ni mara ngapi wewe umeniomba pesa ukiwa na shida na nikawa nakutumia? Ni mara ngapi? Hivi mnamsikia jinsi huyu Nadia alivyokuwa mjinga, eh?
Loud and clear.
Yaani mimi natuma fedha ili mwanangu asome, wewe unakwenda kuzitumia. Ha?
Pole baba, inatosha.
Mama, unajua ni kiasi gani mimi nimehangaika juu ya huyu na mtoto wangu? Pesa ambazo natuma yeye anazitumia kwa kufanyia mambo yake. Sijawahi kumwacha hata siku moja mimi akiwa na uhitaji huyu. Lakini matokeo yake ni nini? Mtoto wangu leo hii hana analolijua.
Tony, mambo haya tuyaache kwanza. Hizi kero zisikufanye kukakosa furaha kukutana na mtoto wako baada ya muda mrefu.
Mimi ninachotaka kukisema ni kitu kimoja tu mama. Mwanangu ameshazidi miaka zaidi ya 5. Kisheria kama baba yake nina haki ya kukaa naye. Kwa hivyo namchukua mtoto wangu.
Unamaanisha nini?
Safi. Safi mzee. Hayo ndo maamuzi ya kiume na ushikilie hapo hapo. Mchukue mwanao, kaa naye.
Humchukui mtoto wangu kwenye mikono yangu.
Ili mtoto wangu akawe mjinga kama wewe, si ndio? Samahani mama, mimi niko kwenye gari. Tafadhali naomba uniletee mwanangu nizungumze naye.